TBC.
Asante Nico Mwaibale kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Siku chache baada ya agizo la Rais Dr. John Magufuli kupiga marufuku uuzwaji holela wa sare za majeshi hapa nchini, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projest Rwegasira amesema wizara yake tayari imeanza kutekeleza agizo hilo.
Tumeshawaelekeza magereza.
Mwandishi wetu Rashid Salim amefanya mahojiano maalum na katibu mkuu huyo kuhusu hatua zinazochukuliwa hivi sasa na wizara hiyo ya mambo ya ndani ya nchi.
Tumeshawaelekeza magereza watuletee, watufanyie utafiti na kutuletea majina au ya wale watu ambao wanajihusisha na hivyo vitendo vya kuuza sare za jeshi, na vile vile kuhakikisha kwamba wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba hizo nguo zinarudishwa magereza. Lakini vile vile tumeshachukua hatua ya kuwataka watuletee sasa magereza, watuletee mahitaji halisi ya sare za jeshi ili kusudi tuweze kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa sababu nafikiri katika biashara, kama wana leseni za biashara, biashara zao zinaeleza kwamba watafanya biashara gani. Kama ni walanguzi walikuwa wanalangua, basi sheria itachukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja na kuwakabidhi katika vyombo vya dola ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa nini tumefika hapo?
Inawezekana ni tamaa ya watu tu, kwa sababu mimi tangu nimeingia kwenye wizara hii nimekuta kuna mikataba mbalimbali ya ambapo makampuni yamekuwa yanapewa tenda ya kuleta hizo nguo, labda zinaishia sasa kwenye mikono badala ya kwenda kwenye mikono ya kwenye kule kunakohitajika, labda zilikuwa zinaingia kwenye mikono ya hao walanguzi.
Rais Dr. John Magufuli amekubali na kuridhia ombi la kusitisha mkataba na kustaafu kwa mkuu wa jeshi la magereza nchini, Kamishna Jenerali wa Magereza John Minja kuanzia leo. Rais Magufuli amempongeza Kamishna Jenerali wa Magereza Minja kwa utumishi wake na amemtakia maisha mema ya kustaafu.
Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amemteua kamishna wa magereza Dr. Juma Malewa kuwa kaimu mkuu wa jeshi la magereza nchini aliyapo uteuzi wa